Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Siku ya leo nitakuwa na mwendelezo wa somo tulilokuwa nalo wiki iliyopita, lakini kwa njia nyingine. Wiki iliyopita nilizungumza juu ya ushoga. Nikatoa tafsiri tatu kwa wale waliokuwepo. Nikasema ushoga ni urafiki baina ya wanawake wawili, mwanamke na mwanamke wanapokuwa na mahusiano ya karibu ya kirafiki, unaitwa ni ushoga. Lakini pia kamusi ya Kiswahili sanifu ya mwaka 2004 toleo la pili ina maneno mazito, inasema ushoga ni usenge, na pia inasema ushoga ni mapenzi ya jinsia moja. Sasa tutumie neno la mwisho ili lilete maana kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo duniani sasa. Ushoga ni mapenzi ya jinsia moja. Kama nilivyosema, ushoga huu wa aina ya tatu au wa maana hii ya tatu, mapenzi ya jinsia moja, jambo hili alikubariki kwa kanisa, alikubariki katika tamaduni zote za wanadamu. Ushoga kwa mapenzi ya jinsia moja unakubalika kwa shetani tu. Shetani ndio anaweza kukubaliana na jambo hili. Kama nilivyosema, hata wadudu hawakubaliani na ushoga, yaani hata wadudu hawakubali mapenzi ya jinsia moja. Ndege hawakubaliani na mapenzi ya jinsia moja. Samaki walioko baharini na ziwani hawakubaliani na mapenzi ya jinsia moja. Wanyama hawakubaliani na mapenzi ya jinsia moja. Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu havikubaliani na mapenzi ya jinsia moja. Kwa ushoga haukubaliki katika uso wa dunia isipokuwa tu kwa shetani. Leo nitazungumzia somo la leo, nasema mfadhili wa ushoga duniani. Leo nitamzungumza mfadhili mkuu wa ushoga duniani, na hapa nitahitaji ulinzi wa kutosha wa hali ya juu, kwa sababu nitakuwa nagusa maslahi ya watu. Nitazungumza mfadhili mkuu wa ushoga duniani. Ushoga ni mtandao unatumia gharama kubwa na fedha nyingi, kwa ni lazima uwe na ufadhili. Mwaka 1996, kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia kwenye mitandao, kulikuwa na kesi kubwa iliyokuwa inawatuhumu watu 460, na walikuwa baadhi walikuwa ni viongozi wakubwa wa kidini, lakini walikuwa wanatuhumiwa kwa kosa kubwa la ulawiti. Na baada ya mwendelezo wa kesi, hukumu ilitolewa na wakadaiwa kulipa bilioni 4 za Kimarekani. Bilioni 4 za Kimarekani, unapopiga hesabu kwa fedha ya Kitanzania, nafikiri unaweza ukapata inakuwa ni ngapi? Ni trilioni kama 9. Upiga hesabu utaona bilioni 4 dola za Kimarekani. Hayo malipo yaliyofanywa. Nilikuwa najaribu kuangalia dunia inavyoenda. Nchi ya Ukraine mwaka 1995 ilikuwa na watu milioni 56, lakini ilipofika mwaka wa 2014 ilikuwa na watu milioni 46. Maana yangu ni nini? Baada ya miaka kama 10 imeporomoka, imezidi kushuka. Sasa ukienda na trend hii ya kupungua kwa watu Ukraine, maana yake ukifika mwaka 2050 hapatakuwa na mtu yoyote, labda utabaki sisimizi, kuku, lakini hapatakuwa na mtu yoyote. Maana yake watu watakuwa Wameisha. Sasa kuna mtandao wa kupunguza idadi ya watu duniani. Nataka nizungumzie mabilionea wakubwa wote duniani wanachakata namna ya kupunguza idadi ya watu duniani. Wanasema hivi, resources ndio nini? Maliasili zilizopo hazitoshelezi idadi ya watu. Maana yake ni hii, na utakubaliana na mimi kwamba ardhi haiongezeki, ni ile ile iliyokuwepo tangu uumbaji, lakini idadi ya watu inaongezeka. Ziwa haliongezeki, ila idadi ya watu inaongezeka. Sasa maliasili zilizopo haziongezeki, kiwango cha watu kuongezeka kinaenda kwa kasi, kwa kinaleta tishio la maliasili ziliyopo. So mkakati wa matajiri mabilionea duniani wanawaza namna ya kupunguza idadi ya watu. Kuna kampuni moja inatengeneza teknolojia ya namna ya kubadilisha asili za vitu. Wana jina moja kubwa wanajiita Genetic Modification. Genetic Modification wanajaribu kufanya namna wanavyoweza wakaleta mabadiliko ya vitu. Wameanza kwa wanyama, mimea, wamefika mpaka kwa wanadamu, na wanapofika kwenye mimea wanatengeneza mbegu zinazoweza zikahimili mashambulizi. Genetic modification, mbegu zake haziliwi na mdudu yoyote, kwa sababu zimetengenezwa kwa namna ambavyo mdudu hawezi kuzila. Zina sumu kali, kemikali ambayo haiwezi kumeng'enywa na kuliwa na mdudu. Kwa hiyo wakulima wote duniani wanajaribu kufuatilia, na mfadhili mkubwa wa kampuni hii anaitwa Bill Gates. Ni mfadhili mkubwa wa kampuni hii ya namna ya kudhibiti au kutengeneza namna ya kuwa na mbegu zisizokuwa za kawaida ambazo hazikuwepo za asili zitengenezwe zingine. Nataka kuzungumzia nini? Hii ukiangalia ni kama kuleta majibu ya msaada duniani kwamba mtu mkulima anapata mbegu ambayo haiwezi kuliwa na wadudu, kwa hiyo inakuwa salama. Lakini baada ya muda ile mbegu ikiisha zaliwa, cha ajabu kinachoshangaza, haiwezi kutunzwa na kuhifadhiwa tena na kutumiwa wakati mwingine. Atalazimika mkulima anunue mbegu tena na tena na tena. Mzee Maarifa anakumbuka nyakati zile, enzi zetu, mbegu tulizokuwa tunavuna, tulikuwa tunaangalia mbegu nzuri kama mahindi mazuri, alafu tunaning'iniza, tunatunza, tunaweka akiba kwa msimu ujao ili tutumie. Lakini leo teknolojia ya asili inapotezwa na teknolojia za kisasa. Sasa hizi mbegu zikishatumiwa, mwanadamu anapokula vyakula ambavyo tayari vimetengenezwa kwa namna hii, baada ya muda kinachotokea, anaanza kupata shida kwenye mfumo wa mwili. Anaanza kupata shida kwenye mfumo wa mwili, nguvu zake za kawaida zinaanza kupungua. Wamama wajawazito wanaanza kupata shida wakati mwingine ya kuporomoshwa kwa mimba, zinaanza kutoka. Sasa wanakabiliana na tatizo kwa kutafuta dawa za kusaidia. Wanapotafuta dawa za kusaidia, wanakuwa salama kwa muda, wanazaa watoto, lakini baada ya muda yule mtoto aliyezaliwa, kwa sababu ya nguvu iliyokuwemo, sumu iliyokuwepo ndani ya mbegu au vyakula, inaharibu mfumo wake wa mwili. Homoni zake zinaharibika, zinachanganyikiwa, zinakosa mwelekeo, zinaanza kubadilisha hali. Kijana Homoni zake zinaanza kuwa za kike, anaanza kutamani mwanaume. Mwanamke homoni zake zinabadilika, anaanza kutamani mwanamke, hatamani tena mwanaume, maana zimebadilika, anaanza kuwa na shauku ya mwanamke, sio mwanaume tena. Ndio dunia inavyokwenda. Kwa hiyo ukiangalia swala la ushoga, niko ndani ya mkakati wa kupunguza idadi ya watu duniani. Sasa mimi nataka nimtaje tu mfadhili mkuu wa mradi huu wa ushoga duniani. Nani mfadhili mkuu? Hao kina Bill Gates ni wafadhili wa makampuni, lakini mfadhili mkuu yupo ambaye yeye ndiye anatoa mchango mkuu wa kuhakikisha ushoga unaendelea duniani. Nakumbuka mwaka fulani rais mstaafu wa Tanzania akiwa Uingereza alihojiwa na shirika moja la Marekani, akahojiwa, ninyi nchini kwenu mnalisemeaje jambo hili la ushoga? Alizungumza hivi akasema, kwa sasa sio muda mwafaka kwa nchi yetu kuzungumzia swala hili. Nafikiri umenielewa. Ndio majibu aliyoyatoa. Kwa sasa sio wakati mwafaka kulizungumzia swala hili. Na ameona baadhi ya mataifa yaliyojitokeza yakatoa sauti kubwa juu ya ushoga na kile kilichofuatia nyuma yake. Nilikuwa najaribu kujiuliza maswali. 60% ya nchi za magharibi, hasa Ulaya, ukiangalia karibia 60% kwa utafiti unaonyesha wazi kwamba wanakabiliwa na ushoga, aidha wameshaingia kwenye mtandao au wana zile elements za kuingia kwenye mtandao wa ushoga, 60%. Utaona hili sio janga dogo, ni janga kubwa. Sasa kama 60% inaendelea, tunavyoendelea sio kwamba kasi inapungua, ndio kasi inaongezeka. Ushoga umekuwepo muda mrefu sana, lakini zamani watu walikuwa wanaogopa, lilikuwa ni jambo la aibu. Lakini baadaye watu wakaanza kujitokeza na kujitangaza. Nimeshangaa wana michezo maarufu duniani, nilikuwa najaribu kuangalia, wamejitokeza na kujitangaza. Mtu anajitangaza kwamba mimi ni shoga. Unamwona mtu mmoja ni kasisi, naye anajitokeza, anajitangaza kwamba yeye ni shoga. Ilikuwa ni ngumu sana zamani, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni jambo la aibu sana. Nakumbuka mwaka 2013 nilikwenda Ghana, nilikwenda sehemu moja inaitwa Namugongo. Nilipokuwa pale Namugongo, tulikuwa tunaangalia makumbusho yaliyotengenezwa pale na kanisa Katoliki. Kuna jengo moja limejengwa na walikuwa na makumbusho ya watu 22,000 waliouawa Uganda. Waliuawa na Kabaka Mtesa. Sasa Kabaka Mtesa wakati alipokuwa kwenye utawala wake alijiita Ssaabasajja. Alijiita jina la kujimilikisha kwamba yeye ndiye mwanaume wa wanaume wote. Na alipopokea wageni kutoka Uarabuni walimfundisha tabia mbaya. Ssaabasajja alifundishwa tabia kutoka na wageni waliokuja kutoka Uarabuni. Alifundishwa tabia ya ulawiti na akaanza kuifanya ndani ya nchi akiwa kiongozi mkubwa kwenye nchi mpaka mwaka wa 1800 sijui ilikuwa na ngapi, walipokuja Wajerumani ndio wakafanikiwa kumdhibiti. Baada ya kumkamata wakampeleka kwenye visiwa vya Ushelisheli, wakamfunga huko, ndiko alikofia. Lakini alikuwa tayari ameanza tabia hiyo. Na sasa kama tabia inafanywa na mtu ambaye ni mkubwa, mfalme, unaweza ukaona madhara yake yatakavyokuwa kwa watu wa chini. Lakini kama ulinisikiliza vizuri, nijaribu kukupa historia ndefu kidogo.
Mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na mwanadamu, Mungu alimtaka awe kiumbe cha milele, asife. Ndio makusudi ya Mungu. Alimuumba mwanadamu asife. Lakini siku moja shetani Eden, ukisoma Mwanzo 3 mstari ule wa 5, anamwambia hivi, hakika ukila matunda hautakufa. Mungu anajua siku utakapokula utafunuliwa macho yako, utakuwa kama yeye. Maana yangu ni nini? Ni kwamba shetani alimtengenezea mwanadamu mtego ili asiwajibike kwa Mungu, awe mwamuzi wa maisha yake mwenyewe. Na kwenye maamuzi yake zaidi ni kujipunguzia muda wake wa kuishi. Maana Mungu alimwambia mwanadamu, siku utakapokula utakufa hakika. Maana yake hautaishi. Tunapoyaacha maagizo ya Mungu, tunajipunguzia muda wetu wa kuishi. Kwa lugha rahisi ni kwamba tunapoyaacha maagizo ya Mungu, maana yake tunataka kufa haraka. Sikia Isaya sura ya 14 na mstari wa 13. Biblia inasema shetani wakati alipokuwa anaasi kutoka kwenye ile mamlaka kubwa ya mbinguni, alisema hivi, nitapanda mpaka juu, nitakiinua kiti changu kupita nyota zote. Lengo la shetani alitaka afanane na Mungu. Akishafanana na Mungu, hakuna wa kumwajibisha mwenzake. Maana sana yeye yuko sawa na Mungu, anajiamlia mambo yake mwenyewe. Sasa ushoga eti umefichwa kwenye kakipengele kanakoitwa human rights, haki za binadamu. Umefichwa kwenye kakipengele kanakosema haki za binadamu, na zimetengenezewa sheria kwamba mwanadamu anazo haki zake. Haki maana yake nini? Haki maana yake ni stahiki, stahiki. Haki maana yake ni vile anavyopaswa mtu kuwa, stahiki ya mtu. Sasa ukiangalia neno la Kiyunani haki maana yake ni dikaosune. Dikaosune maana yake, maana ya haki, dikaosune maana yake ni kutangazwa hadharani kuwa hauna hatia. Sasa hauna hatia kwenye vyombo vya sheria. Sasa dikaosune ni kutangazwa hadharani kwamba hauna hatia juu ya Mungu. Sasa niulize swali, hivi mtu akimwoa mwanaume mwenzake ana hatia? Ana hatia? Ana hatia mbele za Mungu kwa sababu amevunja haki za maumbile. Kwenye maumbile Mungu aliyomtengenezea mtu, ameyatengeneza maumbile akayapa matumizi yake. Kila kiungo kwenye maumbile ya mwanadamu kimepewa matumizi yake. Kuna kiungo kilichotengenezwa kama mashine ya kutolea takataka ndani ya mwili wa mwanadamu. Yaani kimetengenezwa rasmi kwa ajili ya kutoa takataka ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana kila mtu anaenda haja kubwa. Maana yake kuna kiungo kimetengenezwa kwa ajili ya kutoa taka ndani ya mwili wa mwanadamu, maana zikibaki zitaleta shida. Sasa kiungo kilichotengenezwa kutoa taka kikianza kuingiza taka, hayo ni majanga makubwa. Hapo ndipo tunasema kwamba haki Zimekiukwa, zimevunjwa. Haki ya mwanadamu, Mungu aliyemtengeneza amempa utaratibu ambao ni lazima aufuate. Tulisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 15 wiki iliyopita. Biblia inasema, ninatarajia kuja kwako, lakini kabla sijaja nimekuandikia ili uwafundishe watu wajue namna ya kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa. Yaani watu ni lazima wajue namna ya kuenenda katika nyumba ya Mungu. Yesu Kristo alipokuwa duniani alisema maneno haya, alimwambia Petro na wenzake waliokuwepo katika Mathayo ile sura ya 16. Biblia inasema Yesu akaenda sehemu za Kaisaria Filipi, akawakuta kule wanafunzi wake, akawauliza swali, hivi watu unena kuwa mimi ni nani? Wakamwambia huyu ananena hivi, ananena hivi. Akawageukia akawauliza, na ninyi mnanisema mimi ni nani? Petro akasema, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, vema, sio damu na nyama vilivyokufunulia, ila ni Baba yangu. Yesu ana declare interest, anasema hivi, nitalijenga kanisa langu. Anamwambia Petro, nitalijenga kanisa langu, na anasema atalijenga juu ya mwamba ambao unaitwa Petra. Anamwambia wewe ndiwe Petros, nitalijenga kanisa langu juu ya Petra, juu ya mwamba, na kanisa langu nitakalolijenga hata milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa ni mali ya Kristo. Nilisema hivi, tusikubaliane na mambo ya mitandao na watu walioshindwa. Neno kanisa, ushoga unakubaliwa na shetani tu peke yake. Shetani ndio anaukubali ushoga, lakini sio Ukristo haukubali ushoga. Hayo makusanyiko yanayokubali ushoga sio makanisa ya Kristo, ni makusanyiko ya watu wengine. Sasa kwa sababu wanakosa jina, wanaweza wakatumia majina yaliyozoeleka na sisi tukawadhania kwamba ni Wakristo wenzetu. Hao sio Wakristo. Kristo ambaye amesema analijenga kanisa lake, kanisa la Kristo ni takatifu sana. Na ndiyo amesema Paulo, nataka nikufundishe, uwafundishe watu namna ya kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa, ambayo ni takatifu sana. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, andika tu. Nataka sasa niende moja kwa moja kumtamka mfadhili mkuu wa ushoga duniani. Ushoga unaye mfadhili mkuu duniani. Mfadhili ni mtu anayetoa msaada wa fedha au mali kwa mtu mwingine. Huyo ndio mfadhili, mtu anayetoa msaada. Inawezekana ukawa fedha au mali kwa mtu mwingine. Anaitwa mtwa. Yaani mtu ambaye anatoa hisani kwa mtu mwingine. Mfadhili mkuu wa ushoga duniani. Unajua, kabla haujaingia ndani kutafiti na kuona madhara ya ushoga, unaweza kuona kama jambo la kawaida sana. Unaweza kufikiri ushoga ni kama uvutaji tu wa sigara hivi. Unaweza kufikiri ushoga ni kama tu unywaji tu wa pombe. Ushoga madhara yake ni makubwa sana sana, kwa sababu mpango wa ushoga ni kupunguza idadi ya watu duniani. Ni kwamba Mungu ametuleta hapa duniani tufanye nini? Tuzaane na kuongezeka. Sasa tumkomoe Mungu, tutengeneze mkakati wa kuzuia kuongezeka ili ifike mahala dunia ikose mtu. Kwa lugha nyingine ni kama vile ushoga ni mpango wa kukomoa Uumbaji wa Mungu wa kumuumba mtu. Eti ifike mahali pasiwepo na mtu duniani, maana hakuna kuzaliana tena. Maana wapendwa, hebu mimi niwaulize swali, kama watu wote duniani watakubaliana na mfumo na wakawa mashoga wote, baada ya miaka 100 hatutakuwa na mtu duniani. Maana yake ni mpango wa kupinga uumbaji wa Mungu wa kumuumba mtu, ambao nimeusema sana kipindi kilichopita. Wakati Tanzania inapata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati alijaribu kuhamasisha watu wakae pamoja ili kujiletea maendeleo yao. Akaanzisha vijiji vya ujamaa. Lakini baadaye yakaanzishwa mashamba makubwa ya vijiji. Lakini baadaye akasema uhuru sio kuto kufanya kazi. Maana watu waliona kwamba wako huru sasa, kwa hiyo hawawezi kufanya kazi, hakuna utumwa, kwa hiyo ni kustarehe. Akasema uhuru ni pamoja na kufanya kazi. Alipohimiza kufanya kazi, akagundua yako mazao ya biashara kama pamba, na akataka tulime mazao ya biashara ili kujipatia fedha. Sasa wakulima wengi vijijini walikuwa wanalima mazao ya chakula tu. Sasa akaamua kugawa mbegu bure kwa wakulima ili walime pamba. Watu wakaanza kugawiwa mbegu bure. Mbegu zinakuja vijijini, barozi anagawa mbegu kwa wanakijiji wote. Wasukuma wenzangu walipoona hivyo wakaamua ngoja tumkomeshe Mwalimu Nyerere. Wakachukua mbegu vizuri, wakazikaanga. Walipomaliza kuzikaanga, wakalima mashamba vizuri, afu wakaenda wakazipanda mbegu. Wamesimamiwa, barozi anasema mmepanda? Ndio tumepanda. Wapi? Shamba lote tumepanda mbegu. Kweli barozi alipokagua akichimba chini anaona mbegu zipo, anasema wamepanda. Hawa wako vizuri. Wakasubiri wakati wa mavuno, hakuna mbegu kuota. Maana mbegu zimefanya nini? Zimekaangwa. Wanamwani mwalimu, maana anawalazimisha kulima mazao ya biashara. Hii ni akili au ni matope? Wasukuma wenzangu, hii ni akili au ni matope? Wasukuma wananyamaza. Haya, tuwasemee wapendwa, ni akili au ni matope? Sasa wewe unakaanga mbegu alafu unazipanda kwenye shamba lako mwenyewe. Sasa hiyo ni akili, ni matope? Sasa kama kuna baba yoyote au kuna mama yoyote anaruhusu mtoto wake kuwa shoga au msagaji, huyu anakaanga mbegu alafu anategemea zitapandwa, alafu anategemea zitaota. Huyu ana akili, ana matope? Huyu ana matope. Yaani hana akili, akili zake hazina akili. Sasa shetani, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwizi haji ila aibe. Jambo la kwanza ni kuiba, jambo la pili achinje, jambo la tatu aharibu. Kazi za mwizi ni tatu. Ya kwanza kuiba, ya pili kuchinja, ya tatu kuharibu. Kazi ya mwizi, anataka aibe hatima ya mtu, anataka aibe, ndio kazi yake, aibe. Anaona kama mtu ana hatima yake. Sasa nifanye nini? Niibe hatima ya mtu, alafu hapo hapo niibe furaha ya mtu, niibe amani ya mtu, alafu kitakachofuata ni kuanza kuchinja. Sasa kuanza kuchinja. Kwa hiyo anaharibu ile asili aliyowekewa mtu, anaiharibu kabisa. Maana mwisho wake ni kuharibu kabisa. Anahakikisha amemharibu kabisa. Ukifuatilia mashuleni utalia kilio cha kufa mtu. Yaani utashangaa Eti wapendwa, shetani asivyo na aibu, yani ameingia mpaka kwenye shule za awali, yani mpaka kwenye shule za chekechea. Jamani, yani unajiuliza hii ndio nini? Yani ameingia mpaka kwenye shule za chekechea, lengo lake ni kuharibu, ili aharibu hatima ya watoto wetu. Yani unashangaa ushoga unauangalia juu, kumbe umeingia mpaka chini. Kwa sababu mwanasaikolojia mmoja duniani anasema mtoto anatengenezwa tabia yake kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 6. Hapo tayari tabia ya mtoto imetengenezwa. Baada ya hapo ni kukuza tabia, sio kutengeneza tena. Kwa hiyo yeye amegundua kumbe watoto wadogo wa miaka 3, miaka 4, hawa ndio wanatakiwa waharibiwe haraka, watengenezewe tabia za ajabu. Wazazi, tuwe karibu sana na watoto wetu. Dunia imefika pabaya sana. Mfadhili mkuu wa ushoga ameingia mashuleni. Zamani mimi nilikuwa najua, na ndivyo ilivyokuwa, kwamba swala hili la mapenzi ya jinsia moja linapatikana magerezani tu, kwa sababu kule watu wamefungwa, mwingine amefungwa maisha, hana uwezo wa kutoka, hawezi kurudi kwa mke wake, na mwili anakula, mwili una mahitaji, sasa anakosa njia. Nilikuwa najua kwamba ushoga unapatikana magerezani tu, lakini cha ajabu eti ushoga mpaka kwenye shule za awali. My goodness. Ushoga kwenye shule za msingi, ushoga kwenye shule za sekondari, ushoga kwenye vyuo, eti mpaka vyuo vikuu. Wasomi waliosoma wenye ufahamu mkubwa, akili zao zimeharibiwa. Shetani ameharibu akili za wasomi, na wao wote wana mwelekeo wa ushoga. Dunia imeharibika sana. Kama ni kuharibika, dunia imeharibika sana. Mithali sura ya 15 mstari wa 21. Biblia inasema upumbavu ni furaha kwa aliyepungukiwa akili. Upumbavu ni furaha kwa aliyepungukiwa akili. 15:21 Mithali. Upumbavu ni furaha kwa aliyepungukiwa akili. Watu wote wanaoshabikia ushoga duniani ni mapunguani. Watu wote wanaoshabikia ushoga duniani ni mazuzu. Watu wote wanaoshabikia ushoga duniani ni mabanga. Watu wote wanaoshabikia ushoga duniani ni majunani. Watu wote wanaoshabikia ushoga duniani ni wapumbavu. Wana upungufu wa akili, wana mtindio wa ubongo, akili zao hazina akili. Biblia inasema mpumbavu hufurahia nini? Mpumbavu anafurahia, kazi yake ni kuona raha kwa mpumbavu. Furaha yake ni furaha yake anaielekeza kwa ule upungufu wake wa akili. Lakini maandiko yanasema 15:21 Mithali, nilisoma andiko hili vizuri. Upumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyoosha mwenendo wake. Mwenye ufahamu anaunyoosha mwenendo wake, anazinyoosha njia zake. Kwa hiyo mara zote ukiona mtu ambaye anashabikia njia zisizonyooka, zilizopinda, basi huyu mtu atakuwa na shida kwenye ufahamu wake. Biblia inamuita ni mpumbavu. Maana upumbavu unaweza ukafurahia, ukaona raha kabisa hali ya kupungukiwa na nini? Na akili. Wapendwa, niseme tu wazi kwamba ndugu zetu ambao wako kwenye hali hii, akili zao zina shida. Mithali 4 mstari wa 12. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mithali 16:25. Biblia inarudia hivyo hivyo, inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia hiyo ni mauti. Niseme tu wazi kwamba mwisho wa ushoga ni kuwaingiza watu kwenye mauti. Mauti zote mbili. Mauti zote mbili. Mauti ya kawaida ya mwili na mauti ya pili ambayo ndio kubwa zaidi ya kutupwa kwenye ziwa la moto. Maana ushoga ni machukizo mbele za Bwana, na kwa sababu ni machukizo mbele za Bwana, Bwana amewawekea hukumu ya moto. Ameweka hukumu ya moto kwao. Sasa utashangaa wakati Mungu anazungumza na Nuhu, Nuhu anatoka kwenye ile safina, Mungu aliweka alama ya upinde wa mvua. Nimesikiliza habari Zanzibari, wanaambiwa sasa tusitumie nembo hii ya upinde wa mvua kwa sababu inatupa picha mbaya kwenye mashule na maeneo wanayotumia. Taasisi wanazotumia alama ya upinde wa mvua inawapa picha mbaya kwa sababu mashoga ndio wanayoitumia. Ni ajabu sana. Yaani Mungu anamwambia Nuhu, sintaigarikisha dunia tena kwa maji. Sasa anaweka upinde wa mvua, alafu wao wanaitumia eti kuonyesha wako salama, hawataangamia tena, hawatagarikishwa tena. Unashangaa, unasema hii akili ni ajabu sana. Wapendwa, tangu mwanzo Mungu amekuwa akishughulika na wale walio kinyume na mpango wake. Mtu wa kwanza kupunguza idadi ya watu duniani alikuwa anaitwa Kaini. Kaini aliinuka akamuua ndugu yake, akapunguza idadi ili wasiendelee kuwa wengi, akajaribu kupunguza. Sasa mkakati wa kupunguza watu duniani na ikiwezekana waishe kabisa, unaye mfadhili mkubwa. Nirudie tena maneno niliyosoma: moto pasipo kuni huzimika, kadhalika fitina pasipo mchochezi huwa inakoma. Nani sasa mfadhili mkubwa duniani wa ushoga? Ndio nataka nimtaje na umwandike kwa herufi kubwa. Mfadhili wa ushoga duniani, nataka nimtaje jina lake. Na hapa nahitaji ulinzi wa kutosha kwa sababu nakanyaga maslahi ya watu. Lakini naamini jopo la hapa liko vizuri sana. Malo anaweza kacheza kumfu. Ya. Hakuna shida. Nataka nimtaje sasa, jiandae. Namtaja mfadhili mkuu wa ushoga duniani. Jina lake anaitwa si mwingine ni yule yule joka wa zamani. Jina lake anaitwa Shetani. Shetani. Huyo ndio mfadhili mkubwa wa ushoga duniani. Anaitwa Shetani bin Shetani. Huyo ndio mfadhili wa ushoga duniani. Jina lake anaitwa Shetani. Jina lingine Shetani. Jina lingine Ibilisi. Jina lingine joka wa zamani. Yule yule aliyeanzisha vita kwenye bustani ya Eden, akamtaka mwanadamu ajiamlie mambo yake mwenyewe, ajiendeshe mwenyewe, ajiongoze mwenyewe, eti ndiyo ajifanye ana haki. Huyo huyo ametengeneza haki bandia za wanadamu na ameingiza ushoga akidai ni haki za binadamu. Tukatae kwa herufi kubwa ushetani. Wapendwa, ushoga ni mira ya kigeni kutoka kwa Shetani. Sio kutoka Ulaya, ni kutoka kwa Shetani. Maana ushoga umekuwepo tangu zamani. Wakati gharika ya Nuhu inakuja, ushoga ulikuwepo. Wakati Mungu anaiangamiza Sodoma na Gomora, ushoga ulikuwepo. Sasa nani mfadhili wa ushoga? Lazima awe Shetani, sio mwingine. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, Biblia inamuita mfadhili wa ushoga, inamuita jina Mungu wa dunia hii. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra zao, ameziharibu akili za watu, zimekosa akili ili wayafanye mambo wanayotaka wao wenyewe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, kwa sababu Warumi 1:18, kwa sababu wanadamu walikataa kuwa na Mungu mioyoni mwao, Mungu aliwaacha wafuate mambo wanayotaka wao wenyewe. Kwa hiyo Mungu, wapendwa, ni kama anaisusa dunia sasa, anaiacha dunia sasa ijiendeshe yenyewe, maana dunia imemkataa Mungu aliye hai, imemkubali Mungu wa dunia hii anayeitwa Shetani. Na kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu na kuchinja na kuharibu. Kazi yake ni hiyo tu. Mungu wa dunia hii kazi yake ni kuiba, alafu kuchinja na kuharibu. Lakini Biblia inasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nitoe wito kwa wote mnaonisikia kupitia mitandao ya kijamii. Nitoe wito, wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu. Tuwe karibu sana na watoto wetu. Jaribu kuiangalia mienendo ya watoto. Tusikubaliane na masuala ya kibaiolojia kwamba unajua mtoto wa kiume anaweza kaa na hormones za kike. Huo ni ushetani, tukatae kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kukarabati, ana uwezo wa kukarafati. Mungu anaweza akamtengeneza mtu. Hata kama mtoto wako aonyeshe dalili za zozote, awe amepewa sijui madawa, awe amepewa nini. Leo kuna perfume za ushoga, my goodness. Yani kuna perfume mtu anakwenda ananunua dukani kabisa, akiisha jipulizia mwili unaanza kumuhitaji mwanaume mwenzake. Perfume hizo. Sasa nani mfadhili? Lazima awe shetani. Wewe unafikiri nani anafadhili? Yaani nyuma ya ushoga yuko shetani, anahakikisha anafadhili. Sasa haijalishi, nilitangaza nitangaze tena, haijalishi kwamba mtu aliingiaje ndani ya ushoga. Kuna watu ambao hawakupenda, waliingizwa wakiwa watoto wadogo, wakaharibiwa. Sasa wanakuja wanashangaa na wanaogopa kusema. Na mtandao, shetani unajua ana vitisho, maana ni kama simba ungurumaye. Nimesikia takwimu ya watu wengi wanasema, mimi wakati naanza niliambiwa ukitaja nitakuua. Sasa mtu anaogopa atauawa, anaogopa atauawa. Wewe unakaribisha mgeni, lazima uwe makini. Mgeni unaomkaribisha kama ni wa jinsia ya kiume, tafuta uwezekano alale wapi. Sio unampeleka tu analala na watoto wako wa kiume. Hey, anaenda kulala na huyo mgeni, unamjua vizuri. Wewe unamjua vizuri. Si mmeachana miaka 7 iliyopita. Tabia zake unazijua wewe. Tabia zake unazijua. Kwa lazima tuwe makini, tuangalie, tunakuwa makini kufuatilia nyendo za watoto wetu kwa karibu kabisa. Msiogope wazazi kusema na watoto. Mbona Biblia inasema wazi, walevi, wazinzi, wafiraji, warawiti. Mbona yenyewe imesema? Kwa nini wewe usiseme na watoto wako wazi? Waambie dunia tulionayo imeharibika.
Ukiona mtu anakushika huku, kataa. Kataa, asikuguse huku. Yaani asikuguse huku, kataa. Si unamwambia kakiwa kadogo tu kakichukua, mama alikataa. Yaani unakaambia kakiwa na umri kama Ivana, kanajua kwamba maeneo haya siguswi. Oho. Wewe subiri eti atakuwa nitamwambia. Anza kukaambia kakiwa kadogo kwamba usinishike. Kanalia kabisa. Umekuwaje? Alinishika. Wapi huku? Ni lazima tukatae wapendwa ushoga kwa hali zote. Mtoto atengenezewe mazingira mapema ya tahadhari, ajue kwamba kumbe mwili wangu umeumbwa kwa utukufu wa Mungu, lazima uheshimiwe. Kuna maeneo ambayo yanaitwa don't touch me, yani hakuna kunigusa. Tumegusana mikononi yatosha. Hey, watoto wajue kabisa. Usipomwambia mtoto wako utashangaa siku moja baba limemzoea, linamshika maeneo yote, tayari unashangaa mtoto ameharibika na bila kutegemea. Lilienda naye safari, sijui lilisafiri naye. Kuna jiba yangu mmoja yuko Butimba, alihukumiwa miaka 30. Binti wa form 3 anasafiri naye, anampeleka shuleni. Unalipa limtu naliamini linampeleka mtoto shuleni. Kuna linafika njiani linamteremsha, linamshule kwanza kabla alijampeleka wapi? Shuleni. Kwa lazima kuwa makini sana. Watoto wetu walindwe kwa gharama zote. Wazazi wa kiume, kaeni na watoto wenu vizuri, ongeeni nao vizuri. Usishangae tu mtoto anakuja shuleni anakwambia, yani usinitumie matumizi, yani na rafiki yangu huku ananipenda sana, ananijali sana, ananinunulia kila kitu. Kila kitu mpaka na nguo uniform ameninunulia. Awe na swali la kujiuliza, huyu anayemnunulia ni nani? Oho. Unaweza ukashangaa ameshakuwa shoga tayari. Wewe unafurahia tu nini? Anatunzwa vizuri. Wapendwa, niishie hapo kwa kusema tu wazi kwamba mfadhili mkubwa kwa masikitiko kabisa ambaye anafadhili mradi wa kupunguza idadi ya watu duniani wa ushoga, jina lake anaitwa Shetani bin Shetani. Huyu ndiye anafadhili ushoga duniani. Ukiona unanawiri, nyuma yake kuna mtu. Nilikuwa namtaka rafiki yangu aimbe wimbo pasipo nani mchochezi. Maandiko yanasema moto ukikosa kuni utazimika. Kadhalika na ushoga, kuni zake zinatoka kwa shetani. Huu moto wa ushoga ambao tunaona umewaka na unaenea sana, unapaa sana, kuni zake zinatoka kwa shetani. Ndiye anatoa fedha za kuhakikisha kwamba anaziharibu akili. Matajiri wanaharibiwa akili zao, wanajaribu kuwaza namna ya kusapoti mtandao wa ushoga. Mataifa makubwa yanayohitaji misaada yanaonekana kwamba ukionekana unapinga ushoga utanyimwa misaada. Kwa lazima uwe katikati, uonekane kama unapinga au upingi hivi, au uonekane tu unaunga mkono hivi ili upate misaada. Wapendwa, tunasema hivi, wengine wataitia farasi, wengine wanaitia magari, sisi msaada wetu unatoka juu, juu, juu kwa Mungu aliye juu. Misaada ifungwe popote, Mungu wetu madirisha yako wazi, ataleta msaada kutoka juu. Ili Tanzania ipone, lazima tumwangalie Mungu aliye juu, tutegemee msaada wa Mungu aliye juu, sio misaada ya kawaida ya kibinadamu ambayo inatupeleka kwenye kumsujudia shetani. Sikia, sikia, shetani akamwambia hivi, ukinisujudia nitakupa vitu vyote, mali zote nitafanya nini? Eti shetani leo anataka mataifa yote yamsujudie ili ayape msaada. Yesu alimwambia shetani, na ni lazima tumwambie mfadhili mkuu wa ushoga, imeandikwa tumwabudu Mungu Peke yake, tumsujudie yeye tu. Hatuwezi kukubali misaada inayotupeleka kwenye maangamizi, misaada ambayo inatupeleka kukosana na Mungu aliye hai. Watanzania wote kwa sauti moja tutamke, ushoga haukubariki Tanzania. Ushoga haukubariki Tanzania. Ushoga haukubariki ndani ya kanisa la Bwana. Tupaze sauti nje ya mipaka ya Tanzania, tuseme ushoga haukubariki Afrika. Tuseme ushoga haukubariki duniani. Unakubalika kwa shetani tu. Maana uchunguzi wangu unaonyesha hata wadudu hawakubali ushoga. Uchunguzi wangu unaonyesha hata mende, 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 mende hawakubali ushoga. Uchunguzi wangu unaonyesha hata panya, panya, panya hawakubali ushoga. Uchunguzi wangu unaonyesha hata sisimizi, sisimizi hawakubali ushoga. Sasa nani anakubali ushoga? Abaki shetani mwenyewe na wale theluthi moja malaika zake waziniane wenyewe huko. Lakini tukatae ushoga, haukubariki kwa mazingira yoyote, haukubariki. Mungu wetu ni mfadhili mkubwa, atatupa kila tunachokihitaji hata tusipomsujudia shetani. Kwa hiyo anachotaka shetani asujudiwe na mataifa yote. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Na nimshuja hapa walioharibiwa na shetani, na Bwana atawafungua. Maana Mungu wetu ni mwema sana, lengo lake ni kuwafungua wale waliotekwa na walioharibiwa. Funika macho yako niombe. Mwenyezi Mungu uliye juu sana, wewe uliyeumba mbingu na nchi na dunia, nimesimama mbele ya madhabahu kwamba yeye ndiye anayesapoti ushoga, yeye ndiye anayeutia moyo ushoga, yeye ndiye anayeuhimiza ushoga. Watu wote wamkatae shetani na kazi zake zote, waukatae ushoga na misaada yake yote. Hatuwezi kumsujudia shetani ili aweze kutupa mali zake. Tunakataa ushoga wa Tanzania, tunakataa ushoga bara la Afrika, tunaukataa ushoga duniani, maana ni mkakati wa kumaliza watu duniani, ni mkakati wa kupunguza watu duniani. Tunaukataa. Tunasema Bwana, umetuleta duniani, wewe ndiye utakayetulisha, wewe ndiye unayetutunza. Na kumbuka Yesu, ulipokuwepo duniani, siku moja walikuwepo watu wengi wanazidi 5,000, kulikuwa na mikate mitatu tu, lakini wewe ulikwenda kinyume na nguvu za asili. Mikate mitatu ilitosha watu 5,000 na kubaki. Bwana, haijalishi rasilimali ni chache kiasi gani, wewe una uwezo wa kushusha baraka zako zikawatosha wa Tanzania, zikawatosha wa Afrika, zikaitosha dunia. Tunayakataa mawazo yaliyopotoka, tunakataa mawazo ya kishetani yenye ajenda ya kupunguza watu duniani. Tunayakataa katika jina la Yesu. Tunakataa ajenda za kishetani za kupunguza watu duniani kwa mikakati mbalimbali, mikakati ya magonjwa, mikakati ya kuzuia kuzaliana, mikakati ya ushoga. Tunakataa. Bwana uliyetuweka duniani, wewe ndiye Mungu pekee unayejua namna tutakavyoishi kwenye sayari hii.
Neema yako iwe kuu juu ya ulimwengu ulioharibika. Bwana, wasaidie wa Tanzania na wale wasio wa Tanzania. Ndugu zangu wa Kenya wanaonisikia, Bwana wasaidie. Ndugu zangu wa Rundi wanaonisikia, ndugu zangu wa Nyarwanda wanaonisikia, wa Zambia, watu wa Malawi, watu wa Marekani, Mungu wasikie sauti yako wageuke, wasikie sauti yako wageuke. Sauti hii kile itakaposikika, Bwana watu wako wakugeukie wewe, waache dhambi ya ushoga, wakugeukie wewe, waikatae dhambi ya ushoga, wakugeukie wewe, na msaada wako ni mkuu mno. Bwana, wanapokuja wale walioathiriwa na mtandao wa ushoga, Bwana wasaidie. Bwana wasaidie watoto wetu mashuleni, wasaidie watoto walioko vyuoni. Bwana, fumbua macho ya Watanzania wauone ushoga ni ajenda ya kishetani. Yafungue macho ya Watanzania, macho ya Watanzania Baba yafunguke, waione ajenda ya ushoga ni ajenda ya kishetani. Yafungue macho viongozi wetu wa serikali, wauone ushoga ni ajenda ya shetani. Viongozi wa kisiasa wauone ushoga ni ajenda ya shetani. Viongozi wa dini wauone ushoga ni ajenda ya shetani. Baba, yafungue macho ya viongozi wetu wauone ushoga. Nyuma yake yuko Mr. Devil. Mr. Devil yuko nyuma ya ushoga. Mr. Devil ndio anachochea kuni. Mr. Devil ndio anachochea moto. Mr. Devil ndio yuko nyuma ya ushoga. Wamkatae yeye na kazi zake zote na zawadi zake zote na misaada yake yote. Bwana, wafungulie mlango wa Tanzania. Kila taifa lililokataa ushoga, Bwana wafungulie mlango wako. Bwana ufungue milango yako. Bwana ufungue milango yako. Baraka zako zije juu yao na kuwapata. Wape ujasiri wa mama, wape ujasiri wa baba, wazungumze na vijana wao, wazungumze na watoto wao. Wape ujasiri walimu, wazungumze mashuleni wazi wazi. Wape ujasiri viongozi wa dini, wakemee dhambi ya ushoga. Wape ujasiri wa Tanzania kwenye majukwaa yote, waukatae ushoga. Wape ujasiri wa Tanzania. Taifa linaangamia Bwana, dunia inaangamia Bwana. Sisi sio bora kuliko watu wa Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora waliangamia kwa sababu ya ushoga, ushoga. Bwana, sisi sio bora kuliko watu wa Sodoma na Gomora. Rehema zako ziwe juu ya Watanzania. Bwana, ulirehemu taifa letu. Bwana, ulirehemu bara letu la Afrika. Bwana, uirehemu dunia. Dunia Bwana inahitaji rehema zako. Uirehemu dunia Bwana. Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra zao. Wanashabikia, wanashangilia upumbavu, wanaushabikia upumbavu, wanashangilia upumbavu. Bwana, uirehemu dunia.